Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wako watu ambao wanatajirika kwa kupitia nyota zao tu pasi na kutumia labda viumbe, yani kutumia ile asili tu ya nyota ambayo Mungu kaumba nayo pamoja na yule kiumbe wa asili wa kwenye nyota. Lakini hii njia mara nyingi inahitaji elimu, kwa sababu njia inayotumika sio kwamba huyu anatumia anatajirika kupitia nyota. Wale ambao wanatajirika kwa utajiri kwa kupitia nyota zao mara nyingi ni watu mashuhuri katika elimu za viumbe na elimu hizi za kiroho, kwa sababu ili ufaulu kupitia nyota yako lazima uishi sambamba na mstari wa nyota yako, usitoke nje ukafanya yale ambayo nyota yako haitaki. Hata katika kazi, kila mtu nyota yake inamtaka afanye shughuli fulani, kila mtu nyota yake inamtaka aishi labda mji fulani, kila mtu nyota yake inamtaka avae nguo rangi fulani, kila mtu nyota yake inamtaka aoe mwanamke wa aina fulani, mpaka simu kutumia atumie simu ya aina fulani. Sasa kama hujui haya mambo, kwa je, mimi nyota yangu inanitaka niolewe na nani au nimuoe nani? Je, mimi nyota yangu nataka nitembelee nchi gani? Je, mimi nyota yangu nataka niwe nafanya nini? Huwezi kufuatisha haya ukayaweza kama huna elimu nayo. Lakini iko njia sasa ambao huwa inatumika katika pete. Inachukuliwa nyota yako, inachunguzwa, unapatikana muhuri. Muhuri wa nyota yako unapigwa kwenye pete. Na baada ya kuwa umepigwa kwenye pete huu muhuri na kufanyiwa mambo mengine ya kitaaluma, itabidi sasa huu muhuri sasa utakuwa unakuongoza kukurudisha kwenye nyota yako. Kama ilivyokuwa watu walikaa chini wakaona watu kuendesha magari manyu hawawezi, alafu pia wanachoka, ni ngumu sana, inahitaji akili, fikra, uharaka wa ubongo. Wakawatengenezea kitu kinaitwa automatic auto, gari ambayo itakuongoza yenyewe automatically, yenyewe itajichange kwamba okay, kwenye huu mlima inafaa kutembelea gia namba ngapi? Je, kwa hii spidi inafaa iwe gia namba ngapi? Tofauti na hapo mwanzo ilikuwa wewe ndio unapima akili kwamba je, kwenye mlima nipande na gia namba ngapi? Sasa ukikosea utapata ajali, aidha umezidisha gia au umepita katika gia ya chini sana. Sasa ndo muhuri sasa, baada ya kupigwa kwenye pete utakuvuta sasa kwamba wewe inabidi kuishi hivi. Utajikuta mtu sasa unafanikiwa sana ukutoa kafara wala kufanya chochote. Hii inakuwa ni muhuri tu ambao umepigwa katika pete maalumu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo sasa moja kwa moja kwamba tuseme wapo watu ambao wanasema kwamba mbona fulani anasema nitajirika kupitia nyota. Ndiyo, inawezekana, na wala hana jini wala shetani wala ibilisi, hana yoyote katika viumbe, lakini nyota yake tu inakuwa inamuongoza, lakini anakuwa anaishi katika mipaka. Kwenye kuoa ataoa katika mipaka mwanamke ambaye anamfaa kinyota. Kwenye kula na kuvaa atavaa nyota yake inamfaa, namaanisha katika rangi kwamba unavaa suti, je, suti unayovaa inaendana na nyota yako. Haimaanishi kwamba nguo nyingine utakuwa huvai au vyakula vingine utakuwa huli, isipokuwa tunaangalia kile kipaumbele chako lazima kiwe hicho, ili nyota yako isapoti. Itakuelekeza simu fulani tumia, nenda nchi fulani, huyu usifanye naye biashara, huyu fanya naye. Unajikuta unazidi kufanikiwa kila kukicha, unazidi kufanikiwa na kufanikiwa.